Na leo niko tena maeneo yetu ya kujidai kama kaa kama dawise, niko na mshabiki nambari moja wa Simba Sports Club, namzungumzia Deo King Samoa au Mongela Simba. Huyu ni mtu ambaye maarufu sana, ni shabiki nambari moja wa Simba Sports Club. E bana, leo tuna mengi sana ya kuzungumza naye. E bana, brother, mambo vipi?
Bwana poa, issue ni aje?
Bwana, namshukuru Mungu za kwako.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa kabisa.
Ah, pole kwa maumivu ya juzi.
Ah, kawaida kwa sababu tumekubali kuifia timu, kwa hiyo ni kawaida tu, wala sio kitu cha ajabu wala nini.
Okay.
Ah.
So kwa sasa unaizungumziaje Simba?
Simba ndio timu bora mpaka sasa hivi tunavyozungumza, ukirudi kwenye renki za CAF ndio timu inayofanya vizuri. Haya mambo ambayo yako ndani ya ligi mambo ya kawaida tu, kwa hiyo hayatutii pressure, hatunyimi usingizi. Bado tuko pale pale, moto ule ule, na bado tunaipenda timu yetu. Mimi niko radhi hata leo nikiambiwa nichinjwe, Simba ibaki, niko tayari kuchinjwa vile vile.
Ubora hapo unakujaje wakati tunaona kabisa matokeo yanakuwa sio mazuri? Kwa hiyo ubora unakujaje?
Matokeo yanakuwa mazuri kwa kufungwa na Yanga. Yaani si tukifungwa na Yanga mechi mbili ndio Simba mbovu. Sio kweli. Simba sio mbovu. Ubovu uliokuwepo ni wachezaji wamechoka wa Simba. Umenielewa? Kwa hiyo humu ni muda sahihi wa tunaweza tukasema tupige chini baadhi ya wachezaji, ikiwezekana hata nusu ya timu nzima, ili tusajili watu wawekeze hela, tupate wachezaji ambao wanaendana na ushindani. Ndio tunachokihitaji. Mtu ukimwangalia mtu kama Inonga inabidi atupishe kwa sasa hivi, mtu kama Tibazonkiza inabidi atutishe, atupishe, mtu kama Shifondi Maloni inabidi atupishe. Tuweke watu wa ukweli kama kweli tunahitaji kurejesha vikombe, kwa sababu mpaka sasa hivi tumepoteza mjomba. FA tumepoteza na matumaini tena ya ubingwa tayari bye bye. Kwa hiyo tukitaka kuingia kwenye ushindani lazima tusajili kweli na tuwe tuna timu kweli. Yaani mtu akitoka sabu anaingia na kuwa mtu wa ukweli. Sio nafikia sehemu inakuwa sasa mtu akiumia hata unawaza nani acheze.
Sawa sawa.
Yeah.
Ah, okay. E bana, huyu ni Mongela au Deo King Samoa, huyu ni shabiki nambari moja wa Simba Sports Club. Leo anafunguka mengi sana. Na hisi nadhani unasikia.
Unajua mpaka sasa hivi natumia gharama yangu kutembea katika vijiwe mbalimbali. Silipwi na Simba, ni hela yangu mfukoni mimi natoa kwa ajili ya mapenzi, umenielewa?
Okay.
Nimeanzia Bonyokwa huko, nimekuja Mbagala, umenielewa, sasa hivi niko Kilungule.
Okay.
Silipwi na Simba mimi, lakini ni kwa sababu ya mapenzi, ili mradi timu ifanye vizuri.
Okay.
Umenielewa?
Lakini pia tumepata skendo nyingi sana kuhusiana na mali ambazo umepoteza kwa kuweka labda kujitolea, kwamba umetoa kwa sababu ya Simba, kwamba umetoa hela, nasikia umepoteza hela, umepoteza viwanja, si mashamba.
Ah, ndio ushabiki ulivyo. Ni kweli nimepoteza vitu vingi, nimepoteza nyumba juzi kwenye mechi ya dabi ya pili.
Pole sana.
Nilisema kwamba Yanga haiwezi kumfunga Simba mara mbili. Kwa hiyo nimepoteza nyumba, lakini pia nimepoteza 500,000 ambao niliibetia Simba.
Pole sana, pole sana.
Umenielewa? Lakini vitu vingi tu, yani nimepoteza mambo mengi, nishaika gari ya milioni 60, yani vitu vingi. Lakini yote nafanya kwa sababu ya mapenzi blaza. Nafanya kwa sababu ya mapenzi.
Okay.
Lakini sasa ifikie time wachezaji wawe wanatambua thamani ya mashabiki, wasichukulie tu kwamba wao wanalipwa mishahara, wanatakiwa waje uwanjani wacheze, wanatakiwa watambue si tunaumia, tunapoteza vitu, na hivi vyote ni kwa sababu ya mapenzi yangu mimi kwenye timu, na bado naipenda na nitakufa, niko tayari mimi hata nichinjwe kwa ajili ya Simba.
Okay. Sawa sana. Eh bana, kuna swali pia la kuzushi. Ingekuwaje wewe ungepata nafasi kama ya Ahmed Ally ukawa wewe msemaji wa Simba Sports Club? Je, nafasi hiyo kwako ikoje?
Blaza, mimi ni professional, kitu ambacho hawajui mimi kwanza ndo taaluma yangu. Ukiwa msemaji unatakiwa lazima uwe unachagua kipi cha kuongea, kipi sio cha kuongea. Shida ya ndugu yangu au blaza wangu alikuwa anatulisha sana matango Ahmed Ally.
Ndio.
Yaani timu mbovu anasema timu ni nzuri. Yaani sawa unahamasisha, lakini waambie watu ukweli kwamba timu ni mbovu, watu waelewe, wakija uwanjani wao wanaelewa. Lakini hii shida yake ni kwamba mwisho wa siku watu wanataka tutafutane mtaani. Kwa hiyo mimi blaza, tena mimi niko radhi hata kama napewa ile nafasi, sitaki hata mshahara, nafanya bure kwa muda wa mwaka mzima.
Okay. Du, kweli huyo ni shabiki lialia. Ah, kwa sasa ambao wapo mashabiki wa Simba Sports Club wapo kwa ajili ya Simba lakini wame lose hope. Wewe kama wewe shabiki ambaye nambari moja Tanzania, ungependa kuwaambia nini mashabiki hao?
Wasikate tamaa, Simba mpya inakuja, tutajitoa popote pale ilivyo kwa ajili ya Simba, tutapigana kwa ajili ya Simba. Simba nguvu moja.
Okay. Ah, pia kwa twende kwenye digital platform hizi. Nazungumzia TikTok, Instagram.
Watu wakitaka kupata we Deo King Samo wanakupataje?
Unaandika King de Samo unanipata pale, au Mongela Simba, moja shabiki namba moja msomi duniani wa Simba, ndo mi King de Samo mzee.
Asante kwa time yako brother.